Mali chini ya mradi wa E4Impact kimepiga hatua baada ya wamiliki wa biashara 32 kufuzu na kuwa tayari kujiimarisha kimaisha. Kufuzu kwa wanabiashara hawa ni hatua muhimu ya mpango wa E4Impact unaowapiga jeki wavumbuzi na wanabiashara kupitia kwa mafunzo ya ujuzi, ufadhili na mtaji ili kukuza biashara zao. Wakati wa hafla hiyo ya kufuzu katika eneo la Karen, Nairobi, wataalam wa biashara, wawekezaji na washikadau wa sekta ya biashara na viwanda walishuhudia maonyesho ya biashara mbalimbali kutoka kwa kundi hili la tatu na la tano ambao sasa yamethibitisha uwezo wao wa kukuza uchumi wao na taifa kwa ujumla. Mpango huu wa wakfu wa E4Impact uliozinduliwa mwaka 2018 kufikia sasa umezipiga jeki biashara zaidi ya 200 katika sekta mbalimbali zikiwemo kilimo, biashara, kawi safi, afya na ubunifu. Na ili kuimarisha uwezo wa biashara za wanabiashara chipukizi, mradi wa E4 Invest umezinduliwa kupiga jeki biashara kwa kutoa mtaji wa kukuza biashara.
Were very generic in terms of support. Then over time, from the time we got to cohort 3, cohort 4, we actually realized that there has to be a different way of supporting ventures, not just classroom training, but taking an approach that is actually called venture building, almost having entrepreneurs in residence, but we venture build them. And what does that mean? It means that you identify one or two challenges that each and every venture has. And for the entire period, you just work on unlocking or solving those challenges for that firm. Once you do that, you actually have results. So the critical areas for sure that are cross-cutting to the ventures are around ability to raise more capital, because if we dedicated a bit of funding to go into incubation. So here they just need a bit of funding to have that proof of concept. And there we are funding, let's say, from €25,000 to about €50,000. But at the acceleration cohort, they actually can access up to €100,000 of investment.
We see a huge potential in supporting entrepreneurs to become ready, export ready, investment ready, and to play both in the domestic markets, but also beyond in the export market, in the regional markets, and also in the European markets.
We're very proud to have been the ones to support E4Impact in starting the accelerator in Kenya years ago, in 2017. And then we've been working with them and in end across the years to make this program improve and grow.